Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Kindaki wa mnyama, unazungumziaje mchezo huu na wito wako kwa uongozi baada ya sare hii, baada ya kupoteza kule Kigoma, leo mnapata sare?
Kwanza kwa jina naitwa Hassan Salumu, mwanachama wa Simba Sports Club. Mchezo wa leo yani hauna tofauti na mchezo wa Kigoma ujue. Yani wachezaji wako slow, wachezaji hawajitumi, yani wachezaji wanacheza mradi liende. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunatoka mbali, tumetoka Dar, tunatumia nauli zetu. Yani timu haina ule, yani timu haijitumi kwa kweli. Wachezaji yani mmoja mmoja unaweza ukasema yani kila mtu anacheza kwa nafasi yake, lakini timu kwa kweli haijitumi. Simba Sports Club sio kama ile ambayo tulikuwa tunaijua michezo ya nyuma. Kuanzia hizi mechi mbili, kuanzia Kigoma ya hapa Singida, timu haijitumi. Wachezaji tutafikiri hawana nguvu. Kwanza tuelewe Simba sijui kitu gani kimewakuta.
Unahisi tatizo liko wapi?
Hatuwezi kujua tatizo liko wapi, tunasubiri viongozi ndio watatue tatizo. Sisi kama washabiki, nia yetu tunataka timu yetu ishinde, tupate matokeo mazuri, tufurahi. Sasa kama timu hivi mchezaji anachukua mpira kama hataki, hatutakuwa na maendeleo yote na wala kombe hatutachukua.
Ilikuwa ni kupata alama tatu, lakini matokeo ya kuwa rafiki, tumekosa alama tatu, tumepata alama moja. Tuko kwenye mbio za ubingwa, lakini ndo kadri siku zinavyokwenda ndo hali inakuwa kama hivyo. Lakini anyway, mechi bado zipo, tutaangalia itakavyokuwa mbele ya safari, lakini matokeo sio rafiki. Tumeumia, tumeumia, nimeumia sana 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 mzee wa mipasi milioni. Na kama unavyoona kila game, kwa mfano kama mimi na wenzangu tunatumia fedha zetu kwa ajili ya kusafiri, ilipo timu yetu tunakwenda. Target yetu leo ilikuwa tupate alama tatu, lakini tumekosa alama tatu, na nafikiri ifike wakati sasa mwalimu akae aelewe, ajitahidi kuwatumia hata hawa watoto wenye umri mdogo wenye kukimbiza, wakina Chesambi, wakina Kalabaka, Eliudi, wakina Kamaradi Luis Menino Mozambikiano. Yani mpira sasa hivi unachezwa na madogo. Kwa hiyo ajitahidi sasa, afu hata kwenye sabu zake kidogo naye aangalie scope na kupesi kila siku hivi. Hapa kidogo ndo kuna ipo shida, ipo shida. Angalie wana Simba tunataka furaha. Tumezoea.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.